TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu, TRC inakupatia. Wote wote, pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja, ungana na TRC.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TBC1, karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya reli na matukio, kipindi ambacho kinakupa nafasi mtazamaji ya kufahamu masuala tofauti tofauti yanayohusu shirika la reli Tanzania TRC, tukitazama miradi inayosimamiwa na shirika la reli Tanzania, lakini pia matukio mbalimbali yanayolihusu shirika. Unapohitaji miradi inayosimamiwa na shirika la reli Tanzania TRC, hapana shaka huwezi kuacha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR ambao uwekezaji wake mpaka sasa umeweka historia hapa nchini. Kiasi cha shilingi za Kitanzania trilioni 16.7 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeiweka hapa kuhakikisha ya kwamba vizuri wanajengewa Tanzania, kama ambavyo nashuhudia nguvu kazi iko hapa na kazi ya Ilali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maona kazi hiyo mtazamaji. Naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Kazi ndio hivi inaendelea. Kipindi cha reli na matukio kinaandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la reli Tanzania. Karibu sana mtazamaji.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Na mtazamaji, karibu tena, tupo kikazi zaidi, na kama nilivyokufahamisha mtazamaji, ni kipande cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR, kipande cha Mwanza mpaka Isaka. Tuko na engineer Christopher Kalisti, meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Tutakwenda kutufahamisha masuala tofauti tofauti. Hapa tunaangazia maendeleo ya ujenzi wa mradi huu kwa kipande hiki cha tano. Engineer, tumezunguka zunguka kuja hapa, mimi ni kama vile umeshaniacha. Hapa tulipo ni wapi?
Hapa tuko kilomita 234. Tunaendelea na ujenzi wa SGR Lot 5 kuanzia Mwanza mpaka Isaka. Kiutendaji tumegawa katika vipande vinne. Tuna section nne. Tuna section 1 ambayo ndio inaanzia Isaka kilomita 129.5 mpaka kilomita 188. Tunaenda section 2 kilomita 188 mpaka kilomita 256. Alafu section 3 kilomita 256 mpaka 321. Alafu section 4, section kipande cha 4 ni kilomita 321 mpaka 367 ambao ni ndani ya jiji la Mwanza. Sasa hivi mradi umeshafikia asilimia 10.46 na yote hayo yamewezeshwa na juhudi nzuri za serikali ambazo zimetuwezesha, kwa maana mkandarasi analipwa, sisi ndio tunamdai kazi. Vile vile maeneo kwa ajili ya kupata kifusi cha kujengea hili tuta ameomba maeneo kama 43 na tumeshampatia maeneo 37 na anaendelea vizuri. Vile vile kwenye njia kuu ni kilomita 237 na nusu zinahitajika. Sasa katika hizo kilomita 237 na nusu tumeshampatia ardhi kilomita 210 kwa ajili ya kufanyia kazi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba mkandarasi malipo ameshalipwa, tunamdai kazi. Eneo la kufanyia kazi tumeshampatia kilomita za kutosha. Machimbo kwa ajili ya udongo tushampatia. Machimbo kwa ajili ya kutoa kokoto ameomba maeneo 6 na yote tushampatia. Kwa hiyo zote hizo tumewezeshwa na serikali na tunaishukuru serikali tena na tena kwa maana yote ndio inawezesha.
Mtazamaji, hii ni kuonyesha tu ya kwamba kazi inaendelea kama ulivyomsikia hapo Engineer Kalisti, meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR, anakandamiza pale kwenye ule wimbo wa kazi iendelee, akikuonyesha namna ambavyo kipande hiki nacho kinatia vionjo kwenye wimbo wa kazi iendelee. Engineer, wakati unaeleza hapo, kuna kitu kimoja ambacho unaona ni cha tofauti kidogo ukilinganisha na vipande vingine. Tunaona ya kwamba katika kipande hiki ndani yake kuna vipande vingine vidogo vinne. Najaribu tu kuwaza hii inarahisishaje utendaji kazi katika kipande hiki?
Mtangazaji, kiutendaji unavyokuwa una kipande kirefu kilomita 341 Alafu ukagawa katika vipande vifupi vifupi, ina maana unafanya kilomita zote 341 zinakuwa zinafanya kazi. Kwa hiyo katika section zote nilizosema vipande vinne, kila kipande utakuta kuna kazi zinaendelea ambayo tunajenga tuta, tunajenga miundombinu ya kupitisha maji kwa maana makalavati. Vile vile tunajenga makalavati kwa matumizi ya vivuko vya binadamu na ng'ombe. Tunajenga makalavati makubwa kwa ajili ya kupishanisha barabara na reli.
Sawa. Najaribu kuangazia kazi chache chache tu ambazo umezitaja hapo, tukianzia na ujenzi wa karavati ambayo najua ni mojawapo ni hii ambayo tuko nayo jirani nayo hapa. Mtazamaji uliona pale wakati tuko na vijana ambao wanafanya kazi, ni sehemu hiyo hapo, ikiwa ni katika hatua za mwanzo kabisa. Hii ni moja ya hayo ambayo unayataja makaravati, na pengine labda karavati kama hili linachukua muda gani kukamilika?
Tuna jumla ya makalavati kama 400, hiyo ni kujumuisha mpaka pamoja na madaraja, na mpaka sasa hivi tumeshajenga makalavati 65. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Hilo kalvati kama hilo unaloliona linaweza likachukua wiki 3 mpaka wiki 4. Kwa hiyo ndani ya mwezi tumeshalimaliza. Asante.
Sawa sawa. Natambua ya kwamba moja kati ya kazi ngumu na muhimu katika ujenzi wa reli ni ujenzi wa tuta. Na bila shaka utakubaliana nami engineer. Na labda tukiangazia tu kwa kipande hiki cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa, labda tuko wapi mpaka sasa, kwa sababu ndio kazi ambayo najua ni ya muhimu zaidi. Ukikosea hapo, basi huku kwingine kutakuwa hakuna maana.
Ni kweli mtangazaji, kazi ya tuta ni muhimu sana kwa sababu tuta ndio linabeba miundombinu mingine, kwa maana hata reli yenyewe inabebwa na tuta. Sasa kwenye ujenzi wa tuta tuko zaidi ya asilimia 30 na tunafanya kazi usiku na mchana, kwa maana tukiwahi kumaliza tuta mapema, ina maana tunatoa nafasi kwa ajili ya kazi nyingine nazo kuendelea. Kazi nyingine ni kama utandikaji wa reli yenyewe, miundombinu ya umeme, miundombinu ya mawasiliano na kadhalika.
Sawa sawa.
Yeah.
Na tunatambua ya kwamba wakati kazi hizi zinaendelea, pia tuna jukumu kubwa la kuhakikisha ya kwamba ubora wa hiki ambacho kinajengwa. Tutakumbuka hata Mheshimiwa Rais aliwahi kuzungumzia hilo bila shaka wakati wa kusaini kipande cha tatu cha ujenzi wa reli ya kisasa Makutupora mpaka Tabora, akasisitiza ya kwamba anataka reli kwa ubora ambao tumekubaliana. Sasa engineer, hili mnalitazama namna gani na kulipa uzito wake kama ambavyo imeagizwa?
Hilo tunalipa kipaumbele cha pekee kwa maana hicho ndio ambacho kinakupa thamani ya pesa iliyowekezwa. Kwa hiyo kwenye tuta, huu udongo unaowekwa hapa wenyewe ni udongo maalum, sio udongo wa eneo hili. Ni kwamba udongo uliopo ulikuwa ni udongo ambao una tabia za ni mzuri kwa kilimo. Sasa udongo wa kilimo sio mzuri kwa ajili ya ujenzi wa tuta. Kwa hiyo tukautoa ule udongo mbaya, tukaleta udongo mwingine mzuri, tukashindilia hatua kwa hatua, tunaita layers. Alafu tunakuwa tunapima, je, imefikia ule kiwango ambacho kinatarajiwa? Kama haijafikiwa huwa tunarekebisha, tunashindilia mpaka inafikia kiwango ambacho kinatarajiwa. Vile vile kuna kokoto tunaita ballast. Nazo tumeshaanza uzalishaji. Nazo tumeshapeleka maabara, kwa maana jiwe lenyewe tukaliangalia ubora wake, tunalinganisha na mradi unataka nini, tukaona linafaa. Baada hapo tunaendelea na uzalishaji. Wakati wa kuzalisha vile vile inabidi tunaangalia ile size, maana ukubwa wa zile kokoto, kwa maana kokoto zinatofautiana kuanzia milimita 20, milimita ngapi mpaka milimita 60. Sasa kile kiwango kinachohitajika kipo vile vile, ni kitu ambacho tunafanya kila siku, tunaita quality control check up. Ni kwenye ballast nayo tunafanya. Kwenye zege, kazi za zege ambazo ina maana tunajenga makalvati, huwa tunaangalia vile vile ubora wa zege lenyewe. Lakini zege lenyewe limetokana na material kama simenti, maji, mchanga na kokoto. Kwa hiyo maji tunaangalia ubora wake, simenti tunaangalia ubora wake kulingana na mahitaji ya mradi. Kokoto nazo tunaangalia ubora wake. Alafu baada hapo zege lenyewe ishatengenezwa, tunaangalia je, lile zege tunalotaka lina ubora gani na mradi unataka nini. Kwa wakati wa kulitengeneza nalo tunachukua tena vipimo, tunafananisha. Je, zege tunalomwaga zaidi ni lile ambalo tunahitaji? Kama lina shida yote tunaweka pembeni, tunatengeneza lingine. Ni hatua za kawaida kwenye mradi, tunaita ni quality control systems. Kwa hiyo tumejipanga kiasi kwamba kuhakikisha vile viwango ambavyo mradi unahitaji kuanzia kwenye udongo, kwenye zege, kwenye reli zenyewe ambazo zitaletwa, nazo tunacheki.
Sasa hivi tunakaribia kuanza kutandaza reli mwezi wa 10. Kwa hiyo tayari kuna timu ya wataalamu imeenda kwenye viwandani kwa ajili ya kuangalia uzalishaji uko sawasawa na mahitaji ya mradi wetu, na wameshaenda wamekuta huko vizuri. Kwa hiyo sasa hivi hatua za kusafirisha hizo reli kuja Tanzania zinaendelea. Kwa hiyo mtangazaji, kila kitu lazima huwa tunafanya hiyo quality control, yaani tunaangalia ubora ambao mradi unahitaji umefikiwa au hujafikiwa. Kama hujafikiwa tufanyeje? Ni maisha ya huu mradi ili tupate thamani halisi kwa ajili ya hela halisi ya Watanzania. Asante.
Sawa sawa. Mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, Engineer Kalisti alikuwa akijaribu kuonyesha ni kwa namna gani shirika la Reli Tanzania TRC kwa kushirikiana na mshauri mwelekezi kampuni ya Korail JV ambayo inahusika katika kuangazia ubora wa hiki ambacho kinajengwa hapa kama ambavyo inatakikana katika mikataba ya ujenzi wa reli ya kisasa. Lakini pia zaidi ya hapo ni maagizo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akisema ya kwamba tunataka reli kwa viwango ambavyo tumekubaliana. Engineer alikuwa anajaribu kuonyesha ni namna gani hilo linatekelezwa huku ambapo kazi inafanyika. Kumbuka ni kipande cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR, kipande cha Mwanza mpaka Isaka. Hivi sasa tunapozungumza, mtazamaji, engineer amesema hapa tuko zaidi ya asilimia 10 katika maendeleo ya mradi, lakini eneo muhimu ni eneo la ujenzi wa tuta ambalo lenyewe ni zaidi ya asilimia 39, kazi ikigawanywa katika vipande vidogo vidogo vinne katika kipande hiki cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Engineer, tukisalia hapo kwenye kazi muhimu ya ujenzi wa tuta, kwa mfano hapa tulipo tunaliona tuta likiwa bila shaka lipo katika hatua nzuri hivi sasa. Sasa kwa mfano kwenye tuta kama hili, mara baada ya kuwa tumefikia hatua hii, wapi tunaelekea? Kazi gani zinafuata hapa?
Hapa tulipofikia ni hatua ya mwisho ya ujenzi wa tuta, kwa maana ujenzi wa tuta kwa kutumia kifusi cha kawaida. Sasa baada hapa tunaendelea na kazi ya kuweka layer maalum kwa ajili ya kuja kupokea reli yenyewe, tunaita subballast kitaalamu. Kuna layer mbili, ya kwanza inaitwa ni subballast, alafu ya pili ni super subballast. Ina maana zina viwango tofauti tofauti vya kiuhandisi. Baada hapo itafuata kazi ya kuweka ballast zile kokoto kwa ajili sasa ya kuja kupokea mataruma na reli yenyewe.
Sawa sawa. Na kazi ya kuweka hayo matabaka yanayofuatia baada ya hapa, labda pengine tunatarajia lini tunaweza tukaanza?
Kuweka hizo tabaka za juu kwa maana ya subballast na super subballast tunatarajia kuanza ndani ya mwezi wa 9.
Mambo ni mazuri kweli kweli mtazamaji, kwa kipande hiki cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR ambayo utekelezaji wake ulianza rasmi mwaka 2021 tarehe 15 ya mwezi wa 5 mara baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutoa zile fedha za malipo ya awali kwa mkandarasi. Kazi ilianza hapa kuanza kutifuliwa tifuliwa, na haya yote ambayo unayaona hapa ni matokeo ya juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea, tuko katika kipande cha tano. Kutokea hapa awali nizungumza na engineer hapa, anataka kutupeleka eneo ambalo ni moja kati ya maeneo muhimu, utakwenda kufahamu ni eneo gani. Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, bado tunaendelea na kumbuka ni kipande cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, kipande cha Mwanza mpaka Isaka mkoani Shinyanga chenye jumla ya kilomita 341, na tumejaribu kusogea eneo jingine la ujenzi, na hapa ni moja kati ya maeneo muhimu sana, na pengine sauti ambazo nazisikia nyuma yangu zinaweza zikawa ni sehemu ya kudhihirisha hilo. Pilika ni nyingi sana hapa tulipo, na bado niko na Engineer Kalisti, meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR Mwanza mpaka Isaka. Engineer, mfahamishe mtazamaji kwanza kabisa hapa tulipo ni sehemu gani na nini hasa kitakuwa kifanyika hapa?
Asante mtangazaji. Hapa ni kilomita 229, ni eneo la Kishapu. Tunajenga kiwanda kwa ajili ya kutengeneza mataruma ya zege ambayo yatatumika kwenye hii reli yetu ya mwendokasi kuanzia Mwanza mpaka Isaka. Hapa hiki kiwanda sasa hivi ziko katika hatua za mwisho, kwa maana tunafanya finish, kwa maana kutengeneza jumba, alafu mitambo tumeshafunga kwa asilimia ni zaidi ya asilimia 90. Kwa hiyo sasa hivi kazi tunazofanya ni tunasema ni trial test, majaribio ya kitu ambacho tunatarajia kuzalisha.
Tunaangalia sasa imekaakaaje, wapi kwa kurekebisha. Alafu vile vile hiki ni kiwanda. Kawaida ya kiwanda, tunapojenga kiwanda tunaanza kufunga mashine. Sasa mashine tushazifunga. Baada ya kufunga mashine tunajenga nyumba kwa ajili ya kufunika hizi mashine, kwa maana kuta na paa lake. Sasa unaweza ukaangalia kuna mafundi wanaendelea kujenga kuta na paa la juu, ndio kazi zilizobakia.
Kwa uzoefu tu wa vipande vingine ambavyo vimetangulia, tunajua ya kwamba kazi hii ya utengenezaji wa mataruma ni kazi muhimu na kazi kubwa, kwa maana ya kwamba ukihesabu tu katika vipande hivyo vilivyotangulia ni mamilioni ya mataruma. Sasa hapa kiwanda hiki kitakuwa na uwezo wa kuzalisha labda kwa kiasi gani?
Asante mtangazaji. Hiki kiwanda kina uwezo wa kuzalisha mataruma 1600 kwa siku. Kwa maana mataruma 1600 ni sawa na kilomita 1 ya reli. Kwa hiyo uwezo wa hiki kiwanda ni kilomita 1 kwa siku ya reli.
Sasa injinia anajaribu tu kufananisha kwa uzoefu wa vipande vingine ambavyo vimetangulia, kwa maana ya kipande cha kwanza na cha pili tumeona pia viwanda kama hivi, lakini nikijaribu kuangalia ni kama eneo hili ni kubwa sana ukilinganisha na vile ambavyo tulikuwa tunaviona katika kipande cha kwanza na cha pili. Kuna utofauti wa namna kiwanda hiki kitafanya kazi, lakini pia mbili, tunajua wakandarasi ni tofauti. Kile ambacho kinatengenezwa hapa kitakuwa na kinaweza kumithilishwa na kile kilichokuwa kikifanyika kule, ama kuna mabadiliko kidogo?
Mataruma yanayotengenezwa katika section nyingine au katika loti nyingine yatakuwa sawa sawa kwa maana ya ubora na mataruma ambayo yatazalishwa hapa. Tofauti iliyopo ni aina ya kiwanda. Hiki kiwanda tunatumia system inaitwa ni production line. Tuna line 4 ambayo kila line moja inazalisha mataruma 400. Kwa hiyo ndio sababu ukizidisha 400 mara 4 unapata 1600. Sasa viwanda vingine vinakuwa na line fupi fupi. Kwa hiyo ina maana uzalishaji wake unakuwa ni mdogo mdogo. Kwa hiyo hiki kina uwezo mkubwa zaidi wa kuzalisha mataruma mengi kwa muda mfupi.
Mtazamaji, ni mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha 5 cha Mwanza mpaka Isaka, jumla ya kilomita 341. Tulikuwa hapa na Engineer Kalisti, meneja mradi msaidizi katika kipande hiki, tukijaribu kuangalia hapa na pale kile ambacho kinaendelea mpaka sasa, namna ambavyo mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR unatia vionjo katika wimbo wa kazi iendelee. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Lakini kama ambavyo unasikia mtazamaji, kazi zinaendelea hapa. Tutasogea na kujaribu kuona ama kuzungumza na hawa ambao wanatumika kwa kiasi kikubwa hapa kufanikisha hiki ambacho kinahitajika hapa, kwa maana ya mafundi wazawa wenyewe wa Tanzania ambao kwa namna moja ama nyingine wamenufaika na mradi.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Kwa kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na pia napenda kumtoa wasiwasi kwa Watanzania ambao tumepata nafasi ya kufanya kazi kwenye mradi huu. Tutahakikisha tunapambana kwa nguvu zetu zote ili kuhakikisha kwamba mpaka swala lake linafanikiwa. Mabadiliko yapo. Cha kwanza tunapata kipato kama Watanzania. Cha pili tunapambana kama Watanzania kuhakikisha kwamba tunajivunia mradi huu kwa Tanzania na tunajivunia kuwa Watanzania.
Kwa kweli tumefika hatua kubwa toka tumekuja hapa. Tulikuja bado kabisa ni mashamba hapa, tumeanza majengo mpaka hatua tumefikia kujenga kiwanda kama hiki kilichofikia. Kwa kweli tumepiga hatua kubwa kwa sasa. Kwa kweli nimejifunza vitu vingi kupitia hapa. Kuna vitu ambavyo nilikuwa sivijui kupitia kazi hizi. Nimejifunza mashine hizi kuzielewa zinatengenezwa vipi, hata ufungaji wa jumba hili, na pia hata kipato. Tunashukuru Mungu, riziki inaweza kupatikana.
Sasa hivi angalau tunapata angalau kidogo tunapata kununua. Kinawasaidia watoto wangu kusoma na mavazi, kila kitu na chakula. Ukiwa upo kazini unanunua chakula, wanakula watoto kama kawaida.
Vitu ni vingi, manake kazi ni nyingi unazofanya kulingana na mabosi wanavyokupangia na kulingana na mkataba unavyosema. Manake mkataba unasema kwamba bosi anaweza kupangia kazi nyingine, unaona. Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali nimejifunza, ikiwa kama kupaua bati nilikuwa sifahamu, lakini nimejifunza kutokea hapa hapa, nimeweza kupaua.
Nimeweza kuona vitu ambavyo ni vingi, nimeweza kujifunza ni namna gani unaweza ukafyatua taaluma. Kwa hiyo nimeongeza ujuzi mbalimbali. Nikirudi mtaani vitu nilivyoongeza vinaweza vikanisaidia kuendelea na maisha na kusonga mbele zaidi ya hii fani yangu niliyokuwa nayo. Manake ni vitu vingi, manake hapa kuna vitu nilipokuwa mtaani nilikuwa siwezi kuvifanya. Manake nilipokuwa hapa nimeweza kutengeneza vitu vikubwa tofauti na mtaani kuwa natengeneza vitu vidogo. Kwa hiyo nikirudi mtaani naona experience itakuwa ni kubwa zaidi.
Naam, karibu tena mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, na bado tuko katika kiwanda cha utengenezaji wa mataruma kikiwa katika hatua za mwisho mwisho kabisa za ujenzi wake, na bado tuko na Engineer Christopher Kalisti kutoka kipande cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha Mwanza mpaka Isaka. Yeye ni meneja mradi msaidizi. Engineer atatufahamisha hapa tulipo, hivi ambavyo tunavitazama hapa, nini hasa kinachopatikana hapa. Karibu sana engineer.
Asante, asante mtangazaji. Hapa kama unavyoona tunaendelea na kufanya kitu tunaita trial production. Ni majaribio ya uzalishaji wa slipa ambazo ni mataruma kwa ajili ya ujenzi wa reli yetu. Hii hapo unavyoona ni ndio tunaita ni mold kwa neno la kitaalamu, kwa ajili sasa ya kutengeneza ule muundo au umbo la taruma lenyewe. Unaona kwa upande pale tayari wanaweka zege, ni kwa ajili ya majaribio kuangalia sasa ikitoka hilo taruma lenyewe litakuwa na shape gani, viwango vimekaa kaaje, na kama kuna marekebisho yanafanyika kabla ya kwenda kwenye uzalishaji mkubwa. Kwa hiyo unaona hii ni mashine ambayo gari ya zege itakuja itaingiza kwenye mashine, alafu mashine ndio itamwaga kwenye hizi mold. Baada hapo kuna mashine nyingine ile pale ni kwa ajili ya kufanya curing. Kwa sababu baada ya zege likishamwagwa lazima lifunikwe vizuri. Tunafanya curing kwa njia ya steam, mvuke. Ili
Tuanze kwanza hapo hapo kwanza engineer. Ukisema curing, kuna ndugu zangu wako Malampaka, wengine wako Ileje huko Mkanjile, sio wapi, watu wanakuwa hawakuelewi.
Curing maana yake ni zege linapokuwa limetengenezwa linahitaji likomae. Katika sasa kukomaa linahitaji kupata maji. Mtaani matofali huwa tunamwagilia maji kwa bomba, au zege la kawaida tunamwagilia maji kwa bomba, lakini zege la hapa ni maalum na ubora wake ni wa juu. Kwa hiyo tunatumia njia ya mvuke kuweza kufanya sasa ile ukomaaji wa zege uendelee vizuri na uwe ndani ya muda mfupi.
Nafikiri kuna kitu nakipata. Hayo yote unayosema, hatua zote hizo ni kwamba ni vitu ambavyo vinafanyika kwa maana ya mkono wa mtu akifanya, ama ni kila kitu ambacho tunakizungumza hapo ni mashine tu zikifanya kazi?
Hapa curing itafanyika kwa mashine. Mkono ni uzalishaji mkubwa. Sasa ukitumia mkono kidogo inakuwa ni changamoto, na uzalishaji wetu ni mkubwa, kwa hiyo tunatumia mashine.
Kwa hiyo sasa hivi unavyosema ya kwamba tuko katika hatua ya uzalishaji kwa maana ya majaribio. Tayari hivi sasa tunavyozungumza taruma linaweza kutengenezwa kwa maana ya umwagaji zege mpaka kutoka hatua ya mwisho, sasa hivi linaweza kufanyika.
Yote inawezekana, kwa sababu unaona kabisa zege wanamwaga, baada ya muda fupi litakomaa, wanaweza wakalitoa. Kuna mashine hizi crane zishafungwa tayari kwa ajili ya kunyanyua na kupeleka sehemu nyingine ili uzalishaji mwingine uendelee.
Na tunategemea labda engineer mpaka kufikia wakati gani ama kufikia lini tutakuwa tumemaliza kwa upande wa majaribio?
Majaribio tunatarajia kumaliza ndani ya mwezi huu. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa 9 tunatarajia tuanze uzalishaji.
Tutoke nje kidogo ya kipande kwa eneo hili la uzalishaji wa mataruma, turudi katika njia yenyewe kwa maana ya njia kuu. Watu wengi ambao wanafahamu kiasi kuhusu kipande cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa wanafahamu kutokea Isaka mpaka Fela kwa maana ya Misungwi pale. Vipi mpaka sasa kutokea pale Fela kwenda mjini kuna chochote ambacho tumeanza kukifanya kwa maana ya Mwanza mjini?
Kuanzia Fela kuelekea mjini kuna kazi zinaendelea. Tuna kambi ndogo kwa ajili ya kujenga kile kipande, iko kilomita 259 eneo wanaita Tambukareli. Hiyo kambi ujenzi huko kama asilimia 60, na hiyo kambi tutatumika kuzalisha madaraja, mihimili ya madaraja, kwa sababu ndani ya eneo la mjini kutakuwa na daraja refu lenye urefu wa kilomita 1. Sasa litakuwa lina mihimili, kitaalamu tunaita beam. Sasa hizo beam zitazalishwa hapo Tambukareli. Vile vile kuna kazi ya kuhamisha miundombinu Ya maji, ya umeme na mawasiliano, hizo zinaendelea. Kwa hiyo kule nako baada ya muda mfupi tayari zile kazi kabisa za kuonekana zitaanza kuanza.
Na mtazamaji, kama ambavyo umemsikia engineer hapo, na hilo ambalo amezungumza linajibu lile swali kama ulikuwa ukijiuliza ya kwamba je, SGR itaishia Fela ama itafika mpaka mjini, kwa maana ya Mwanza mjini kabisa. Engineer amejibu hapo, na kwa maana hiyo basi ni kwamba reli itafika mpaka jijini Mwanza, katikati ya jiji. Ama kwa hakika unapigwa mwingi katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha 5 cha Mwanza mpaka Isaka, jumla ya kilomita 341 ndizo ambazo tulikuwa tukijaribu kuangazia hapa hapa na pale, nini ambacho kinaendelea mpaka sasa katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande hiki. Na kama ambavyo umesikia hapo awali mtazamaji, ya kwamba mradi mpaka sasa tumefikia zaidi ya 10% kwa maana ya ujenzi, na maendeleo makubwa sana yameendelea kupigwa tukiwa tumefikia asilimia takriban 39, zaidi ya asilimia 39 kwa upande wa ujenzi wa tuta. Na katika eneo muhimu zaidi tumejionea hapa katika kiwanda cha uzalishaji wa mataruma ambacho na chenyewe kiko katika hatua za mwisho mwisho tu, hii ikiashiria ya kwamba tuko jirani na katika uzalishaji wa mataruma, na vile vile kazi kubwa kabisa ambayo ni muhimu kweli kweli na umekuwa ukisubiri kwa hamu, zoezi la utandikaji wa reli katika kipande hiki cha 5 cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Umeshuhudia hapa kazi ikiwa inaendelea, uzalishaji wa majaribio katika eneo hili la kiwanda hiki cha ujenzi wa mataruma hapa Seke wilayani Kishapu mkoani Shinyanga. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kwa niaba ya kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la Reli Tanzania TRC. Reli Matukio leo hii ilikuwa kipande cha 5, na kuaga kutoka hapa na kusema ya kwamba kazi iendelee mtazamaji.